Jembe, upande wa Simba tumeona jana watu waliona walitegemea labda tajiri Mo Dewji angezungumza, lakini tumeshangaa watu wameona Mo Dewji akimwongeza mkataba Elie Mpanzu. Watu wakawa wanashangaza, watu walikuwa washaeka mabando wakisubiri tajiri nini anazungumza, sababu Mo akizungumzaga dakika 8 10 anazungumza. Imekuwa ni tofauti Jembe. Kuongeza mkataba kwanza kibisawala kwa namna alivyocheza imekuwaje, na wewe imekuwa ni surprise kwa ulitegemea kumsikia Mo Dewji akizungumza na sio hichi ambacho kilichotokea?
Mimi kwa kweli nilikuwa sijui anachozungumza. Na mimi nilipata taarifa tu kwamba bana ameshare kwamba Mo Dewji anazungumza. Na nikaanza kuona kwenye account nafikiri ya kwake au ya Simba watu wasema na hebu atuache tupumzike. Maana huyu bana akishaanza kuzungumza sijui na nini. Sasa watu sio walikuwa wanajua hata kuzungumza nini. Maana unajua watu wanamsubiri wasema ni tajiri, tajiri, kwamba walikuwa wanamsubiri azungumze, lakini ikawa tofauti. Na nafikiri kwa kipindi hiki pia Simba inavyokwenda hivi, yeye akizungumza maana yake inawezekana njia ikabadilika ikawa hivi. Lakini ilikuwa ni issue ya Mpanzu. Na issue ya Mpanzu hata mimi nilikuwa surprised kwa sababu kulikuwa kuna siasa tope nyingi zilitembea ambazo nafikiri huenda na Mpanzu zilimkamata za kuanza kuonyesha kwamba Mpanzu anaipenda sana Yanga. Na nafikiri niliona, mimi kwa niliona ilikuwa ni kampeni ya makusudi ambayo ilikuwa inatengeneza distractions kwa mtu ambaye unaweza ukawa unaepuka kufuatilia, unafuatilia sana mitandao ya kijamii au ni mtu ambaye ni mwepesi kuwa distracted na vitu vinavyozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Unajua ukiwa unaisikiliza sana au unafuatilia sana mitandao ya kijamii, kuna wakati mitandao ya kijamii na kufanya uanze kuona kwamba kama dunia yote imekuangukia hivi. Kumbe ni watu 15 au 20 tu ndio wanazungumza na wewe na wanazungumza na yale maneno, na ikiwezekana ndio wanakutukana. Na kuna mwingine hajui kabisa kinachoendelea wala hajawahi kusikia hata unatukana. Sasa kuna ufundi au kuna uzoefu wa kuikabili ile mitandao ya kijamii kwa watu kama sisi hivi. Ndio maana niona mimi sijawahi kubabaika na mtu yoyote. Hata wale wanaotukana saa zingine wengine hata siwaoni, na hata nikiona wala sijali, I don't care. Na kama kuna kitu kingine cha kuwakandika cha ukweli na kandika pale tena wanakasirika. Mimi ni kazi yangu kuwakasirisha tu, lakini najua kitulia wanaelewa. Sasa kwa Mpanzu inawezekana mimi nilimuona kipindi hiki kwamba kama alikuwa vile mitandao ya kijamii imemkamata. Lakini hakuna kati yetu anaweza akasema Mpanzu si mchezaji mzuri. Na kwa kipindi hiki baada ya Mpanzu kuwa sasa amesaini mkataba mwingine na Simba, kwanza mimi nafikiri ameonyesha imani kubwa na klabu yake na ameweza kuwashinda wale wote walioendesha siasa tope kumtaka kumuonyesha kwamba yeye anapenda timu fulani na sio anayoichezea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nafikiri ni kipindi ambacho mashabiki wa Simba wanapaswa sasa kumuunga mkono kwamba huyu ameamua kubaki na sisi na ameonyesha yeye ni yuko tayari kuwa na Simba. Kwa hiyo wamuunge mkono kwenye vipindi vya upside down ambavyo vinampitia, kwa sababu nilipewa story nyingi nyingi na nafikiri nimewahi kuzihadisia huko nyuma, mara sio aliibiwa nani yake, sio kapotea, sio. Sasa hivyo vitu inawezekana kwa tunatoka kwenye nchi ambazo zina tamaduni tofauti, lakini hata hapa sisi Tanzania tuna mikoa ina tamaduni tofauti pia. Kwa hiyo unaweza kuwa unaamini kitu hiki, mimi siamini. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sawa kwa Simba kumsajili Mpanzu, kumuongezea mkataba wa miaka 2 ni faida, kwa sababu ni mtu bado anaweza kaisaidia Simba. Kwa hiyo kama amelifanya hilo jambo mwekezaji wao, nafikiri ndio maana ametokeza sasa hivi nani Mohamed Dewji, nafikiri amefanya jambo zuri sana, na ninaamini litakuwa ni ombi la benchi la ufundi, kwa sababu siamini Dewji anaweza tukamsajili Mpanzu bila benchi la ufundi kweli linamhitaji. Na ukiangalia sasa hivi wana Libasse pamoja na nani Ura. Sasa hawa wanapofanya vizuri, ukiona mtu tena kama Mpanzu unaweza kumuongeza, una mtu kama Morris unaweza kumuongeza, ndio ile maana ya kuwa na kikosi kipana. Kwa sababu siku moja huyu anaweza kawa na kadi, siku moja huyu anaweza kawa anaumwa au kaumia. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuwa na mchezaji mwenye uzoefu kama Mpanzu ambaye mimi naamini itawasaidia Simba kwenye ligi, lakini hata kupata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa.
Kauli ya mwenyekiti wa bodi wa Simba unaizungumziaje kusema kwamba ligi watu waache maigizo, ligi ikichezwa kwenye muundo wa ligi kweli tutakuwa na ligi tamu, na akatolea mfano mechi ya Simba, akaangalia mechi zetu za Simba hazina maigizo. Hii kauli unaitafsiri vipi?
Kuitafsiri kauli ya mtu kuna ugumu kidogo, lakini mimi nilimuelewa, sijajua kama kwa upana wa kauli yake yeye, lakini alichokuwa nataka kwamba ligi ichezwe, tuachane na mambo ya mimi nilichoamini kwamba waamuzi wachezeshe kwa haki, Ratiba iwe imepangwa imenyooka, taratibu zote za mpira zifuatwe, kusio kuna mambo mengi mengi nje ya uwanja. Mimi ndo nilielewa hivyo, kwa sababu ukiangalia knock point yake ni kwamba mpira uchezwe, na kama ni mpira uchezwe, kuna mechi ambazo Simba ametoa sare na kuna zile mechi ambazo Yanga ametoa sare. Ukiacha ile ya dabi, zile zote zinaonyesha kwamba mpira umechezwa. Hata mechi ya Simba na TRA, ukiangalia ile mechi mfano kuanzia kama dakika ya 28 kwenda 45 hivi, nafikiri TRA muda wote walikuwa wamewazidia Simba. Ilikuwa ni any time wanaweza kusawazisha lile bao moja, na unaona Simba amekwenda kubadilisha aina yao ya uchezaji baada ya kufanya zile substitutions za kipindi cha pili. Unaona kabisa sasa wakaanza kidogo kuizidia tena TRA. Kwa hiyo TRA unaona ni timu ambayo ilileta upinzani mkubwa kwa Simba, imeleta upinzani mkubwa kwa Yanga. Lakini ukiangalia tumeona mechi ya Pamba walivyoleta upinzani, tunatarajia pia Pamba ikienda tena Yanga ikienda Mwanza tuone tena Pamba inatoa ushindani ule ule. Sasa nafikiri maana ya magoli ndio ilikuwa ni hili. Kwa magoli anasisitiza kwamba mpira uchezwe. Hivi vingine anavizungumza, sinawezekana mimi tafsiri yake nikawa sijaelewa zaidi, lakini msisitizo wake ni kwamba mpira uchezwe, haki itendeke, taratibu zifuatwe. Basi mimi naamini kama ikiwa hivyo, na mimi naungana naye kwamba kama hivi vyote vikifanyika na mamlaka zikaangalia kufuata utaratibu ulio sahihi, basi mimi naamini mpira utachezwa na atapatikana bingwa wa haki na ushindani utakuwepo. Na umeona hata mechi zetu sasa hivi na mpira wetu ulivyo, pamoja na kwamba wakubwa Simba na Yanga zile 5-5 hazipo sasa hivi, sare zimeongezeka, jasho wachezaji linawamwagika kweli, na waamuzi makosa ya kibinadamu yamepungua, ambao ni jambo zuri sana.
Chobwedo anatajwa kusajiliwa na Simba ama Simba kumtaka, lakini jana tulifanya mahojiano na afisa habari wa KMC, afisa habari wa TRA Christina Mwagala akasema thamani ya Chobwedo ni bilioni 100. Ili umpate Chobwedo lazima una bilioni 100, na akasema hakuna timu ambayo inaweza kuafford ya hicho kiasi. Unazoea kwanza kiwango cha Chobwedo kwenye hii michezo mikubwa ambayo amecheza, lakini pia jina lake kutajwa Msimbazi.
Bahati nzuri mimi nimekuwa napata bahati sana ya kuangalia mechi hizi za mfano TRA, Prisons, sijui Pamba, nani KMC, sijui Mbeya City, sijui Dodoma. Ndio naangalia sana hizo mechi. Na naangalia kwa sababu nataka nione ile performance. Kwanza ligi imekuwa nzuri. Ligi imekuwa nzuri na kuna kasoro ya viwanja. Tumekuwa na shida sana ya viwanja. Viwanja safari hii sijajua wakati tumetoka kwenye level ya juu tumekwenda tunashuka tena sasa hivi.
Na Jamhuri imefungiwa tena.
Sijajua kwenye udhibiti au nani au nini kinakosekana mpaka hiyo hali imekuwepo. Kwa hiyo bodi ya ligi wanapaswa walisimamia hivyo, lakini kiwango cha Chobwedo ni kizuri na ni mtu ambaye anajituma, na nilitamani kumuona tena akimaliza msimu huu afu anacheza tena TRA, labda kumwangalia kama atakuwa na uwezo. Nimekuwa na hofu wachezaji wengi kama yeye wanatoka kwenye timu zao wakiwa vizuri, akijiunga na Simba au akijiunga na Yanga kuisha kazi. Msimu mmoja ameshapotea tena, anakuwa amepotea. Lakini ni mchezaji ambaye kwenye mechi ya Yanga alishikilia show, lakini kwenye mechi ya Simba pia nilifurahia show yake na Kibabage. Ilikuwa ni mechi nzuri. Nafikiri hata ulikuwa ukimuona Kibabage anahemea juu juu, kwa sababu Chobwedo ulikuwa unaona kipara kinang'aa muda wote anakuja namna hii. Ilikuwa ni burudani kwa kweli. Na niseme ukweli, ni mchezaji ambaye kama ataendelea hivyo mpaka mwisho wa msimu, mimi nafikiri atakuza thamani yake na hata kuwa tu anatajwa Msimbazi. Nafikiri atatajwa Msimbazi na kwingine na kwingine na kwingine. Lakini thamani yake achana ile ya Christina. Nafikiri Christina alikuwa anafanya maigizo naye, kwa sababu hiyo thamani hiyo TRA yenyewe hata zingeunganishwa mbili kama timu hawana hela, hawana thamani hiyo. Nafikiri alikuwa mimi mwanzo nifikia hata kusema bilioni 1, ambayo bado ingekuwa ni nyingi pia kwa Chobwedo.
Kaenda bilioni 100.
Lakini akaenda bilioni 100. Nafikiri labda mdomo uliteleza au zero zilipangana kwa kushtukiza.
Timu yetu ya taifa Jembe tumeiona na jana imeanza mazoezi kwa ajili ya FIFA Series. Aishi Salum Manula amerejea kwenye kikosi. Watu wa maneno yamekuwa mengi, lakini pia performance yake ambayo tumeona hizi kwenye mechi za karibuni amekuwa na perform bora sana. Unazungumzaje namna kikosi kilivyoitwa, lakini pia ingizo la Aishi Manula kurejea baada ya kupita kwa AFCON ya msimu ulioisha?
Chobwedo yumo.
Chobwedo yupo pia.
Umemuona? Unajua FIFA Series, mimi nimebahatika kwenda mara moja kwenye mashindano ya FIFA Series ambayo yalifanyika Azerbaijan. Yalifanyika Azerbaijan, nafikiri ilikuwa wenyeji Azerbaijan na sikumbuki timu nyingine ya tatu ilikuwa na maana ile kawaida inakuwaga mnakutana timu tatu, anakuwepo mwenyeji na wageni wawili, huyu anacheza na huyu, anacheza na huyu kwa ajili ya kupata uzoefu. Lakini mara nyingi sana FIFA Series lengo lake namba moja ilikuwa ni sababu nilikuwepo kwenye kamati moja ya FIFA Series kwamba walikuwa wanasema hivi kwa chanzo cha FIFA Series, labda kidogo nikielezee kwamba Tanzania haina nafasi ya kucheza World Cup. Alafu kila siku yeye Tanzania haiwezi kupata nafasi ya kucheza na timu kutoka Asia, wala haiwezi kupata nafasi ya kucheza na timu kutoka Ulaya, au haiwezi kupata nafasi ya kucheza na timu kutoka Amerika Kusini. Kwa hiyo inatengenezwa FIFA Series ambayo itakuwa kwenye moja inakuwa labda Tanzania, mfano kwa sasa hivi nafikiri ni Rwanda hiyo. Nyingine inapelekwa sijui labda Asia, utafuta labda fanye labda Hong Kong. Nyingine inapelekwa sijui nchi nyingine ya Amerika Kusini, nyingine, ili zile timu ambazo hazina nafasi ya kucheza na timu nyingine za mabara ziweze kucheza. Lakini ni nafasi ya huyu kuintroduce wachezaji wake dhidi ya timu za Ulaya, timu za Asia na kadhalika. Sasa hiyo ndio FIFA Series ilianza kwenye mfumo huo. Sasa ni vizuri sana pia kwenye hii FIFA Series kwa vikosi, mimi bila kukikosoa kikosi kilichoitwa, kwamba kuangalia pia wachezaji ambao mnawaona watakuwa na future na Tanzania, especially wachezaji pia wadogo wadogo ambao mnaamini baada ya muda wanaweza kuitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu zaidi na ukiangalia. Lakini ni vizuri pia kuitumia FIFA Series kama maandalizi ya AFCON. Unajua inaweza kama imepunguza nafasi ya wachezaji wengi vijana kwa sababu sisi tunakwenda kuwa na AFCON. Kwa hiyo coach anaweza kawa anaitumia pia michuano hiyo ya FIFA Series kama kuiandaa timu yake kama mwenyeji wa michuano ya AFCON. Kwa hiyo mimi nafikiri kikosi kilichoitwa ni kizuri, kinafaa, na kama Watanzania tunapaswa kukiunga mkono kwa sababu hii ni sehemu tu ya maandalizi ya michuano ya AFCON kwa kikosi chetu, lakini tutaona wachezaji hawa wapya ambao wamepata nafasi ya kucheza, na nitamani tuwe na kikosi ambacho kwa maana ya upangaji kitapanga wachezaji wengi sana ambao hatujawahi kuona kwenye kikosi chetu. Lakini hii tunamwachia coach na benchi lake la ufundi, na mimi kama Mtanzania na Watanzania wengine wanabaki kwenye swala la kuwaunga tu mkono, kwa sababu kama nimewahi kuambia timu ya taifa sio ya mtu. Anaingia huyu, anaingia huyu kulingana na wakati na choice ya coach na benchi lake la ufundi wanataka nini.
Sawa, la mwisho Jembe, tufungie Champions League, mabingwa Pyramids wameng'olewa kwenye mashindano. Bingwa muda wote National Ahly ambaye alikuwa na nafasi kubwa naye ameng'olewa kwenye mashindano. Nusu finali Esperance dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia RS Berkane dhidi ya FAR Rabat. Watu wakawa sasa wanaona imekuwaje? Kwa hiyo finali ni Morocco vs South Africa ama Tunisia. Unazungumziaje hii surprise iliyotokea?
Actually mimi sijaichukulia kama surprise, na nilikuwa napanga, nafikiri nitajitahidi niende kuangalia kati ya hizi mechi, Mungu akinijalia uzima. Na nilikuwa naogopa tu mambo ya Irani pale, sili kapitiliza huku, kwa hiyo nilikuwa napanga niende nikaangalia. Imekuwa kawaida yangu, hata msimu uliopita kama unakumbuka niliangalia mechi kati ya Pyramids na Orlando Pirates, alafu niliangalia mechi kati ya Ahly, walicheza na nani? Ahly ambao walicheza finali na nani? Walicheza na Mamelodi. Na Mamelodi, na nilikuwa nimekaa hoteli moja na Mamelodi, tulikaa hoteli moja. Mimi hoteli nilikuwa nakaa, Mamelodi walikuja wakakaa pale na Pyramids wakakaa pale. Halafu wao wote ndio wakaingia finali. Lakini mimi nilimwambia kocha wa Pyramids kwamba coach, mkiingia nyinyi finali, mkiwaweza kuwavuka Orlando, basi ninaamini mtakuwa mabingwa. Kwa sababu kwa namna walivyokuwa wanacheza. Lakini safari hii mambo yamebadilika, na unakumbuka niwahi kukuambia hali wewe kabisa kuhusiana na timu moja inaitwa FAR Rabat. Nilikwambia kaka, level yao hawa unaweza ukashangaa wamefika finali kama unakumbuka. Leo wako nusu finali katika mechi ambayo na Yanga walicheza hapa Zanzibar kama unakumbuka. Level yao iko juu sana kwa aina yao ya uchezaji, na ukumbuke ni timu ya jeshi. Lakini kuna kitu ambacho mimi kwanza kuna kitu kimenisikitisha, kimeniumiza sana moyo, lakini sina ujanja kwa sababu ndio uhalisia. Unajua ukiangalia kwenye Confederation Cup Kama sijakosea ile nusu fainali yote ni ya kaskazini.
Ndio.
Ukiangalia kwenye Champions League pale nafikiri nani amefanya destruction, nafikiri ni Mamelodi South Africa.
Champions South
The rest ni kaskazini. Na hapo napozungumzia kaskazini, huku wababe Egypt wakiwa wamekatwa twice, wamevuliwa ubingwa na bingwa mara nyingi zaidi ametolewa, lakini fainali bado imebaki kaskazini. Algeria unaona wanaanza kuinuka, Morocco wanaendelea kusimama, na unaona sasa fainali kwenda, maana yake sasa kuna guarantee timu moja ya Morocco inaenda fainali, hiyo guarantee tayari watakuwa na timu fainali kwenye Champions League, na kama wakienda Berkane maana yake wameenda mara mbili fainali, wametoka kwenye Confederation wameenda kucheza Champions League.
ndio. Champions League
Lakini ukiangalia hapa katikati Berkane walikuwa wanaonekana kama wamechoka choka hivi, halafu Rabat wamekuja kama wazembe wazembe fulani hivi, lakini wametoka. Sasa kilichoniuma mimi, Esperance ilikuwa group moja na Simba, na ukiangalia Esperance yao wamesua sana tele mechi na Simba wameshinda, afu wakaja wakatoa sare kimkanda mkanda hivi, lakini wameenda wana improve leo, wameenda kuivua ubingwa Ahli, wanaipiga ndani nje.
ilianza kusuasua, wametoa sare
Kumradhi, hiyo ilitoka kwetu. Lakini Stade Malien ukiangalia wamekwenda kutolewa na Mamelodi 3-2, tia maji tia maji, Mamelodi nusura watolewe, na walikuwa mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Lakini FAR Rabat ambayo ilikuwa kwenye group moja na Yanga, na wao pia wameingia hatua hii wakiwa wamemtoa
bingwa Pyramid
Pyramid, wanamvua ubingwa Pyramid.
chuma tatu nyumbani kwake
Exactly. Kwa hiyo unajaribu kuangalia, unasema hizi timu zote ukiziangalia zilicheza na Yanga na Simba. Hawa waliokwenda kumtoa Ahly, hawa waliomvua ubingwa Pyramids, wote walicheza na timu zetu za hapa nyumbani. Na kwenye level ya uchezaji, hata kama wale walionyesha uwezo na timu zetu, mfano kama kipindi kile Simba tulikuwa tunaona ni timu ambayo kiwango kiko chini sana, lakini bado ulikuwa unaona walivyoweza kupambana na Esperance.
na Esperance.
Yanga waliwafunga hapa, ingawa kweli tuliona ile goli bila shaka lilikuwa ni bao sahihi, na mwamuzi wa pembeni yule, unajua mshika kibendera, aliondolewa kwenye mashindano ya AFCON kwa sababu ya ile issue.
Ndio
Walikuwa wanaficha ficha watu, lakini huo ndio ni ukweli. Lakini bado Yanga walivyocheza na wale, uliona mechi ilivyokuwa ngumu.
dakika ya jioni amepata goli ugenini.
Exactly. Kwa hiyo level ya timu zetu kwamba bado ilikuwa ni nzuri, kwamba tulikuwa tunaweza kufika zaidi ya pale tulipokuwa. Kwa kuna kitu kama switching sisi tunakikosa ambacho tunaweza tukakifanya, ambacho sisi tunaweza tukakifikia, lakini timu zetu kuna kitu inakikosa. Inawezekana tumekuwa na siasa nyingi za mpira kuliko uhalisia wa mpira wenyewe. Wenzetu wamefocus na wako very serious na hiyo. Nilikwambia nilienda na Yanga nafikiri mwaka 2009 tulienda Tunisia, tukapata nafasi ya kutembezwa kwenye academy ya Esperance. Hauwezi kuamini, amazing. Wana scouting team ya kwenda kuchukua wachezaji Senegal, Mali, Guinea, Gambia, sijui Niger, Ivory Coast, yani scouting team ya ambao ni wao ni outside scouting team. Maana kuna ile ya ndani na hii ya nje. Kwa hiyo ya nje inakwenda kutafuta wachezaji kule. Kuna watoto wa Kisenegal wa nini wamejaa pale kwenye ile timu yao, ambao wengine wakikua vizuri wanaweza kuwaweka kwenye timu yao, wengine wanachukua wanawapeleka kwenye timu kucheza kwa mkopo, wengine wanawauza. Na wanauza wachezaji wengi sana Tunisia, sorry, wanauza wachezaji wengi sana France, Spain, Belgium. Kwa hiyo wanauza wachezaji wengi sana kwenye nchi ambazo especially wanazungumza sana lugha moja, lakini pia za Ulaya Mashariki wanauza wachezaji. Kwa hiyo wenzetu wame advance na wamewekeza. Kwa hiyo na sisi, kwangu mimi niliona nimeumia, lakini nakiri kwamba wenzetu wamebadilika na wanapiga hatua. Kwa hiyo siku ya mwisho ukweli unasema. Kwa hiyo na sisi inabidi sasa tuwekeze. Tuachane na vile vitu vya ujanja ujanja vingi, maneno maneno mengi. Na ujumbe wangu sasa mimi kwa viongozi wa mpira pia, nilikuwa natamani sana kuwaona wakiwekeza kwenye mpira wenyewe badala ya kuwekeza kwenye wao binafsi. Maana viongozi wengi wa mpira wamekuwa ni wale wanataka kujulikana au kuonekana wao, na umefikia tu wakati maslahi ya klabu yanakuwa nyuma, maslahi ya kiongozi na viongozi yanakuwa juu kuliko hata maslahi ya klabu zenyewe.
Sawa, Jembe, shukrani kwa time yako bwana.
Asante sana. Na mimi nitaka niongeze. Nilikuwa nataka niongeze kusema kwenye swala lile la viwanja.
Viwanja vyetu vya ligi kuu.
Vya ligi kuu vifanyiwe kazi vizuri, kwa sababu viwanja vinakwenda kuturudisha nyuma, na kutokana na hatua tuliokuwa tumepiga, mimi nafikiri hatupaswi tena sana sasa hivi kwa tunazungumza na kufungia viwanja. Kamati inayosimamia viwanja, mimi naamini kabla ya ligi walikagua vizuri sana, na kusiwe na kisingizio cha mvua, kwa sababu mvua zinapokuja au mvua viwanja vinapotengenezwa, tunajua kabisa kuna kipindi cha mvua kitakuja. Kwa preparation pia zinahusika pia na uhusiano wa mvua zitakapokuja, kwa maana ya kipindi, kwa sababu hatuwezi kuzuia mvua zisinyeshe. Kwa hiyo isionekane mvua ndio vinazuia viwanja. Mfano kiwanja kama cha Arusha kilichoteuliwa kwa ajili ya ligi, watu wamehamia pale, imenyesha ile mvua mechi ya Simba na TRA, ilikuwa haiwezekani kuchezeka, yani haihitaji hata kusema sio tuwasema sio ipata sio ikaguliwe.
Ndio, Simba na TRA.
Ukiangalia tu kwa jicho la kawaida ilikuwa ni jambo la hovyo sana. Kwa hiyo ipendezi ukaingiza watu uwanjani kama ilivyotokea Simba na TRA, alafu issue ikawa tena ni viwanja. Nafikiri ni jambo la hovyo sana kuliona linatokea kwenye ligi yetu. Kwa hiyo wafanye mabadiliko, na sasa hivi kamati zinazosimamia viwanja basi wawe wakali, kwa sababu mimi napata wasiwasi kama wasimamizi wanapokwenda kuvikagua hivi viwanja hawavikagui katika kiwango bora cha kutosha. Kwa hiyo wanapaswa walifanyie kazi hili jambo ili lisijirudie rudie na kusiwe na visingizio visingizio vingi. Na mwisho, timu zetu zicheze mpira, wapunguze maneno mengi sana. Yaani watu wanataka kuona mpira, watu hawataki kusikia maneno yaliyopitiliza.
Sasa Jembe, hapo nataka unimalizie na hili. Mashabiki wakiingia viwanjani, wakati mwingine timu zinazingua, mchezo uchezwi, nao walirudishiwi viingilio vyao, lakini pia sometimes viwanja, tuna mechi ya Simba na TRA, watu wamekuja uwanjani kuja kushuhudia mchezo, alafu mechi haikuchezwa na watu wameshalipa viingilio vyao. Ushauri wako ni upi kwa mamlaka kuhusiana na watu? Kuna siku watu wataangalia leo kumbe kuna mvua, hatuendi uwanjani, alafu viwanja vikaa vyeupe kwa sababu watu wanaona kama wanatapeliwa, tunaenda uwanjani, mechi haichezwi, kiwanja kimeharibika, alafu hamna kinachoendelea.
Watengeneze utaratibu wa reference ambao utaonyesha kwamba kama mechi imeahirishwa, mtu tiketi yake bado ipo, anaweza kaitumia tena kwenye mechi inayokuja, kwa sababu hata mechi na TRA, TRA na Simba, kama watu watalipishwa tena ni dhuluma. Kama watu wakienda uwanjani wakaambiwa tena walipe ni dhuluma, kwa sababu tayari mechi hiyo imeshalipiwa na TRA wameweka mkwanja mfukoni. Na kama maana yake kama kulikuwa kuna mgao wa bodi ya ligi, si mgao sio wa TFF, wameshagawiwa. Kwa maana yake ile mechi itakayokuja itengenezewe utaratibu, watu waingie bure kwa utaratibu mzuri, kwa kiwango kinachotakiwa, ulinzi wa kutosha. Watu wakishatosha basi waseme bana, watu wameshatosha, asanteni. Hawa wengine hawawezi kuingia tena kama utachelewa. Lakini inatakiwa kuwa kuna utaratibu mzuri sana kwamba hata kama mtu unakata tiketi, maana yake labda utakuwa na reference yako ambayo itakuonyesha, itakupa nafasi ya kuingia tena kwenye mechi inayofuatia kama itatokea emergency calls kama zile ambayo inatokea na kwenye viwanja vingine, lakini bado watu wanapata nafasi ya kuingia, kwa sababu kama watawachaji watu, maana yake itakuwa ni mechi moja watu wamechajiwa mara mbili. Haiwezekani ikawa hivyo na haitakuwa utaratibu sahihi. Kwa hiyo lazima wajue, na ndio maana nimesisitiza kusiwepo na haya mambo ya viwanja kwa sababu yanasababisha hizo zitokee, na zinapotokea hizo zinajenga hisia ya dhuluma ambao uhalisia ni dhuluma, na hawawezi kuichaji mechi mara mbili. Kwanza nafikiri tutoe tu ujumbe kwa bodi ya ligi, lakini kwa TRA ndio wenyeji wa mchezo, wahakikishe mechi inayokuja watu hawalipi viingilio au waliolipa wanaingia.